Hujambo popote pale ulipo, natumai buheri wa afya. Karibu mara tena, ikiwa tunaelekea kumalizia wiki. Mungu amekuwa mwema, Mungu mwaminifu, na tuko katika msururu ambao tumekuwa tukiangazia swala hili la ahadi za Mungu ama ahadi ya Mungu, na anapotoa ahadi yake, yeye ni Mungu mwaminifu kuweza kuitimiza. Lakini kuna watu wafika mahali wakosa kuwafikia hiyo. Unajua kuna wana wa Israeli ambao katika nchi walikuwa katika nchi ya utumwa na samani kukawa na ahadi kwamba wataenda katika nchi ya ahadi, lakini kuna wale hawakufika. Kwa nini hawakufika? Na ndiposa pia kuna mtu anajiuliza, mbona Mungu aliniahidi hivi, mbona isitimie? Kuna mambo fanyika hapa katikati na utapata kwamba kufika hawafiki. Hata kiongozi wao mwenyewe Musa alifika mahala ambapo kwa sababu ya kuteleza mahali fulani, basi hakuingia katika nchi ya ahadi. Kwa hivyo basi niruhusu tupate kuendelea pale. Kwa hivyo tunadekua tu moja kwa moja, moja baada nyingine, tupate kuelewa kwa nini. Kwa hivyo usije ukamiss sehemu yoyote ya msururu huu, maana hapo jana tukawa tunasemezana tukisema kwamba Mungu anapokuahidi, anapotoa ahadi yake, bila shaka kataa kuyumbayumba. Wakati mwingine Mungu anatoa ahadi, unafika mahali ukiona things are not working in your favor, na hivyo basi unakata tamaa, unaanza kuyumbayumba kidogo, una give up na kadhalika, unaanza kusema ni kana kwamba yani unapoteza imani kwake Kristo. Hamna, ni wakati basi weka tu imani kwake, shikilia tu kwake, na itakuwa vema zaidi. Tulijifunza mengi hapo jana, kwa hivyo niruhusu nisiendelee pale zaidi kwa ajili ya muda wetu, lakini kama ulimisi ujumbe wetu hapo jana, enda tu kwenye mtandao wa YouTube, na tulianza ujumbe huu like this is the third day. Kwa hivyo basi hakikisha kwamba huja miss hatua yoyote, ili tuenende kwa pamoja vizuri zaidi. Na kwa yule ambaye basi labda ulimiss, enenda kwenye mtandao wa YouTube, search Victor Mandala Himizo, tafuta Himizo, either Victor Mandala Himizo ama Himizo na Victor Mandala, either way utapata pale moja kwa moja, then utafute ujumbe ambao tuliweza kuupload hapo jana, na hivyo basi utapata kujifunza mengi zaidi. Lakini kando na hayo, niruhusu basi tupate kuendelea pale zaidi kwa wale ambao walikuwepo, na make sure umesubscribe pale ili usiachwe nje. Na kwa yule ambaye labda unatizama sasa hivi, to make work easier ni kwamba chini ya video hii kuna neno subscribe. Hiyo neno subscribe umecheki pale, hakikisha kwamba umeclick hiyo neno subscribe. Just click hiyo neno subscribe. Ukisha click neno subscribe, in case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, weka Gmail account yako in case uambie sign in. Alafu baada ya pale make sure umeweza kuweka comment yako pale, copy the link hapa juu and share, na itakuwa vema zaidi. Share ujumbe huu kote kokote, ili tuzidi kuhubiri injili hii kwa wengi tu. Naam. Kwa hivyo unapoangalia pale na labda kuna yule ambaye anasema kwamba Victor, mimi ningependa kusemezana tu nawe, nahitaji nambari yako tuweze labda kusemezana either kwa WhatsApp, kwa SMS au kupiga simu, labda una swali au maoni, nambari ya kutumia pale kusemezana nami ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu ni 0722 24 39 49. Kwa hivyo make sure umeweza kusemezana nami pale, weka nambari hiyo, na vile vile pia labda wasema ungependa kusupport huduma hii, nambari pia ni hiyo hiyo ya kusupport huduma, labda sadaka yako ungependa kutuma pale ambapo ni 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. Niruhusu basi tuenende moja kwa moja kwenye neno tunapoenenda asubuhi ya leo. Fungua pamoja nami katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza sura ya 8 mstari wake wa 15. First Kings chapter 8 verse 15. Rudia tena, Wafalme wa Kwanza sura ya 8 mstari wa 15. Maandiko yanasemaje katika mstari huu wa 15? Naam. Biblia inasema kwamba tasoma mmoja tu pale ili tupate kuenenda kwa pamoja kwa haraka. Naam, akasema Bwana Mungu wa Israeli ahimidiwe, aliyenena na Daudi baba yangu kwa kinywa chake na akalitimiza kwa mkono wake. Akasema, and he said, kwa Kiingereza, blessed be the Lord God of Israel who spoke with his mouth unto David my father and has with his hand fulfilled it, saying, utapata kuendelea pale. Kwa hivyo, yani alinena na Daudi, alitoa ahadi kwa Daudi, alafu ametimiza. Baba Mungu, tunasema asante kwa neno lako. Tunaomba kwamba Bwana ukapate kunena nasi, enenda pamoja nasi na punguzi ili kuongezeka. Yesu, nena nasi kwa kuwa wewe ni mwema. Baba, naombea msikilizaji wangu kwamba Baba nitumie tu kama chombo kulipitisha neno hili kwa kila mmoja wetu. Roho Mtakatifu, shika usukani, kwa jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen, amen. Na pahala ambapo tumesoma, mwandishi pale anaongea akisema kwamba Bwana Mungu wa Israeli ahimidiwe aliyenena.
Yaani aliyetoa ahadi kwa kinywa chake, alifungua kinywa chake na akaahidi. Then na mwisho wake anasema hivi, verse 15 hiyo, mwisho wake anasema hivi, aliyenena kwa kinywa chake na vile vile pia Mungu wa Israeli aliyenena baba yangu kwa kinywa chake akalitimiza kwa mkono wake. Yaani mtu mmoja alisema hivi kwa lugha ya Kiingereza, what God has promised with his mouth he will fulfill it with his hands. Yaani kile Mungu ameahidi na kinywa chake atahakikisha kimetimia ama atakitimiza kwa mkono wake, si kwa mkono wa mtu mwingine. Mm-mm. Hata anaponitumia ni kunitumia tu, lakini anakitimiza mwenyewe kwa mkono wake. Sijui ni kipi ambacho Mungu ameahidi maishani mwako. Ningependa kuambia kwamba anaahidi ndio, ameahidi ndio, atakitimiza kwa mkono wake. Lakini there are some mistakes that we make along the way. Wakati ambapo Mungu ameahidi, anaahidi what God has promised with his mouth, atakitimiza na mkono wake. But what normally happens? Kwa ground mambo yako vipi? Nataka tuelewane tu, kwa ground mambo yako vipi? Mara nyingi unasikia ahadi ambayo Mungu ametoa, then makosa ambayo tutafanya, tunaanza kujialign. Kwa sababu nimesikia hivi, naanza kujialign ili kusaidia Mungu kiweze kutimia. Kwa mfano, unasikia, ushaisikia mtu akitoa mfano huu, anasema Mungu anasaidia mwenye anajisaidia, hivyo. Kwa hivyo anasema Mungu anasaidia, na anasema ni maandiko. Maandiko gani? Haiko anywhere in the Bible. Lakini basi anasema hivyo kwa sababu amesikia ndio unabii Mungu akisema atafanya kitu fulani, atakuinua. Sasa kwa sababu amesema atakupatia promotion, uende ulale na mbosi wako ndio upate promotion. Ati unasikia naye kwa tendo la ndoa, ndio unajua Mungu aliahidi nitapewa promotion. Ati unafika mahali unatoa hongo eti ndio upate promotion. Eti amesema upate mtoto, ndio unaenda kwa mganga ndio usaidie Mungu kupata promotion. You see, those are the mistakes that we make. Shukuru Mungu kwamba amekusaidia umepata kuelewa ni kipi ambacho amepanga na maisha yako. Then kuwa mpole. And you know what? Sometimes what God has promised might not be coming anytime soon. Maybe wakati wake hujafika, lakini yafaa uwe mpole, ungojee tu kwa saburi ama kwa subra. Lakini wengi wetu wafika mahali twakimbia. Angalia kwenye Biblia, a good example ni Sara mke wa Ibrahimu. Mungu ashatoa ahadi kwa Ibrahimu, utakuwa baba mataifa na kadhalika, lakini Sara anafika mahali anaona hii mimi naona mimi nimeshachapa Ibrahimu hivi, na kwa hivyo akaona kitu kizuri. Nafikiria kile Mungu alisema tunaweza pata kwa utakuwa baba mataifa, lakini kupitia kwa mjakazi. Unaona, anaingiza mkono wake. Ni Mungu ambaye ameahidi, sio wewe Sara umeahidi, sio wewe Mandala umeahidi. Ni Mungu ameahidi. Kwa hivyo mbona niingize pale mkono wangu kumsaidia kutenda? Watu twafika mahali twajifanya wajuaji sana, mpaka tunataka kumsaidia Mungu kufanya kile ambacho ameahidi kufanya kwa maisha yetu. Alipoahidi tulikuwa huko? Hatukuwa. Aliahidi yeye, mbona basi twaingilia pale kutaka kumsaidia? And sometimes ni kwa sababu tuna haraka, tunataka vitu fanyike kwa haraka vile ambavyo sisi tunataka. Nikwambie, wacha hizo mbio, wacha kukimbia. Unajua, unafika mahali unasema Mungu amesema utaenda kwa mataifa, so unakimbia, unataka kujiconnect kwa mataifa, unasema unajua hizi ma connections, unatafuta ma connections, tafuta connections. Wacha Mungu mwenyewe akufanyie njia. Asipofanya njia, wacha kujisaidia. Oh, unajua wamesema wewe utaolewa na mtu ambaye si Mkenya. Kwa hivyo ukisikia kwa kanisa kuna watu wanakuja si wa Kenya, unataka kwenda unajua kuna protocol ya kanisa vile ambavyo kanisa hupeleka vitu zao wageni wakikuja na kadhalika. Kwa hivyo juu umesikia kutoka nje, alafu bahati mbaya ukasikia miongoni mwao kuna kijana na kutoka kule nchini South Africa, kutoka kule nchini Brazil, kutoka kule nchini Marekani na kadhalika, ametoka kule Tanzania. Kwa hivyo umesikia oh, kuna kakijana pale, so unaanza unataka kwenda kujipendekeza. Unajua kuna vile kanisa limepangilia wageni wakikuja, this is how wenyeji mna behave, alafu wewe hutaki kubehave, unataka kuvunja protocol, unataka kwenda pale ujipendekeza. Unajua yule Asha akijaribu kuzuia kwa ndani yako unasema wewe hukusikia unabii, niliambiwa nitaolewa na mtu ambaye si Mkenya, kwa hivyo najitafutia, najipanga, najisongeza karibu. My friend, hutasaidia Mungu kufanya kile ambacho aliahidi kufanyia. Mara nyingi twakosea kwa sababu tunataka kumsaidia Mungu kufanya kile ambacho amekusudia na maisha yetu. Hata wana wa Israeli wakafika mahali wakaambiwa stand still and see the salvation of the Lord. There are places you don't need to do anything. Mwachie Mungu, just be patient, wait patiently. Believe in God. Usitoe imani yako kwake. Jua ahadi ambayo alikupa, omba, alafu mwachie Mungu afanye. Tusijifanye twamsaidia Mungu kufanya kile ambacho tunahitaji kufanya. Unaenda unaiba pesa, unasikia Mungu alisema nitakuwa kingdom financial. So unaiba pesa za kifisadi, unataka kufinance kingdom. Who told you?
Nisiende kwa siasa, mtu aseme unaanza kusema who told you, mnaanza kuliweka si huko. Lakini najiuliza nani alikwambia hayo kwamba unaenda kuiba pesa kule eti uweze we kusupport kingdom nayo, eti yo zimetakasika. Hii, Mungu atusaidie tu. Naam, kuna vitu afanya zingine za ajabu. Wakati Mungu amekuahidi kitu fulani, usijaribu ni kama unamsaidia. Alikwambia anakuhitaji, anahitaji msaada wako. Alipoahidi hukuwepo. Mwachie tu yeye. Ako na blueprint yake, ako na formula yote. Kwa hivyo uking'ang'ana na kutaka kumsaidia hutatoboa. Mwachie tu Mungu. Sara alijaribu, na Biblia inasemaje pale ambapo tumesoma? Kile ameahidi na kinywa chake, yale Mungu amekutolea kama ahadi, amesema atatimiza kupitia kwa mikono yake, si mikono yetu, mikono yake yeye mwenyewe. And in short anamaanisha hivi, kile yeye mwenyewe ameahidi ni yeye mwenyewe atatimiza. Mtu mmoja akasema God's will is God's bill. Kwa hivyo ni yake, mwachie tu, we omba tu, mwamini, nena naye, weka imani yako kwake, mngojee kwa subra, siku yaja, kuna saa, wakati waja, atakuja kutenda. Kwa hivyo popote pale ulipo, ningependa kupata kutambua hivi kwamba usijaribu kumsaidia, kila ameahidi na kinywa chake atatimiza na mkono wake. Usijaribu kumsaidia Mungu, maana anajua, ana uwezo wote. Kama alijua mwisho kabla ya mwanzo, kama anajua idadi ya nywele kwa kichwa changu na mimi mwenyewe sijui, then what is it that is too hard for him? Nothing. Ana uwezo wote, tumwachie yeye, anatendea sawia na makusudi yake. Ni hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala. Nashukuru sana kwa pamoja nawe, tuendelee zaidi wakati ujao, next time tunapoendelea zaidi na zaidi. Na nikumbushe kwamba wakati umefika, labda unasema neno hili limekuwa ni lako na kadhalika, wakati umefika tuweze kutoa sadaka zetu, kile ambacho Bwana ameweka moyoni mwako, sadaka, maana ibada hii haijakamilika pasipo matoleo. Kwa hivyo ni maandiko yanasema, si Mandala anasema. Kwa hivyo ni vema tuenende pale tuweze kutoa sadaka zetu, na itakuwa vema tena zaidi. Kwa hivyo nenda kwa simu yako, ambapo nambari ambayo unaweza katumia, labda unasema neno hili ni lako, kwa hivyo ni vema tuweze kutoa pale. Nambari ambayo unaweza katumia pale kwa ajili ya kutoa sadaka zetu ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu ndio tena 0722 24 39 49. Kwa hivyo toa pale na Bwana akutende wema. Huwa anasema kwamba huyu Mungu aonaye kwa siri, ombi langu ni kwamba aweze kujibu kwa wazi. Kwa hivyo simama na kazi yake, toa pale ili baadaye ikapate kuwa complete, na bila shaka Mungu akutende wema. 0722 24 39 49. Na kuna yule anasema kwamba mimi nahitaji la maombi, nataka tuombe kwa pamoja, nina swali ambalo ningependa kuuliza ama na maoni tu kuhusiana na kipindi hiki na kadhalika. Basi wakati huu basi unakaribishwa kama unahitaji la maombi ama swali, tuweze kusemezana pale kwa pamoja, tushauriane. Nambari ya simu na ndio nambari ya WhatsApp, ndio nambari ya SMS ni 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. Bwana akutende wema, na kama vile maandiko yanavyosema pale, tupate kutambua kwamba what God has promised with his mouth he will fulfill it with his hands. Atatimiza mwenyewe, usijaribu kumsaidia. Amen. Shalom, God bless you. Hakikisha kwamba hujaondoka hapa kabla usubscribe. Chini ya video kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Copy the link and share, na weke comment yako pale na Bwana akutende wema. Shalom, bye bye. See you next time.